Awali jana, baada ya hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta, mwanahabari wetu Jeff Kirui alipata fursa ya kumhoji seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. na alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na hotuba yake Kenyatta.
Mdahalo kuhusiana na suala la kubadilisha katiba, na pia akiwa ni wakili ataweza kutuelezea zaidi kuhusiana na hilo. Mheshimiwa, karibu sana KTN News. Tumeona kwamba baadhi ya wanasiasa ama wabunge wa pande zote za mirengo ya kisiasa Jubilee na NASA wamekuwa na mvutano kuhusiana na suala hili la kubadilisha katiba.
Asante.
Sijui maoni yako ni yapi? Watu upande wa naibu rais wanasema kwamba hizo ni njama za kuweza kuzima ndoto yake ya kuwa rais mwaka 2022. Sijui mtizamo wako ni upi?
Mtizamo wangu ni kwamba kwa kila mtu ambaye ni Mkenya halisi ambaye anaelewa sheria hafai kuogopa mabadiliko ya kikatiba, kwa sababu katiba hii ambayo tuliitengeza na tukaipitisha mwaka wa 2010 tuliweka kipengele cha kubadilisha katiba. Lakini Wakenya pia ni lazima waelewe kwamba kubadilisha katiba hii si rahisi. Na nataka pia niwaelezee kulingana na kifungu cha katiba 255 kuna vipengee chapters ama sura za katiba ambazo haziwezi badilishwa bila kuwa na kura ya maoni. Ya kwanza ni vile tunaongozwa, yani executive. Ya pili ni serikali za ugatuzi. Kwa hivyo kama tutaongeza ama tutapunguza ama tutaunganisha, jambo hilo lazima litaenda katika kura la maoni, na lazima kutakuwa na signature milioni 1 ambazo zimechukuliwa na bili hiyo ambayo itatengezwa, hata kama itakuja katika bunge la kitaifa, lazima litaenda katika eneo, katika county assembly zetu, na lazima zipitishwe na county assembly 24. Kwa hivyo mimi sioni ni kwa nini wale ambao wanampigia debe naibu wa rais wanaogopa. Hakuna kitu cha kuogopa. Mazungumzo ni vizuri yaendelee, kwa sababu mwishowe kauli ya Wakenya baada ya kuelimishwa ni nini ambacho tunataka kubadilisha na ni kwa nini kinataka kubadilishwa, watapatiwa nafasi wapige kura. Kwa hivyo kila mtu na ye Deputy President William Ruto akiwa ndani, wanafaa kulala usingizi mnono kwa sababu hakuna kitu cha kuogopa. Yeye atapatiwa nafasi, na nataka kila mmoja ambaye anataka kuwa rais apatiwe nafasi. Na ndio kwa sababu nilipinga ule mswada ambao ulikuja hapa bunge wa kusema kwamba tuweke limit ya miaka ya ule mtu anataka kuwa rais. Kila mtu ambaye anataka kuwa rais aingie kwenye debe, awaambie Wakenya vile atawahudumia na sera zake. Kwa sababu bado kidogo sisi tunaendelea, ni demokrasia ambayo inaendelea. Mazungumzo haya ya vile tutaiendesha hii nchi kwenda siku za usoni, kuna njia tunaweza kufanya hawa mawaziri na baraza la mawaziri wawajibike katika bunge, kwa sababu masuala ambayo wanaiendesha kwa niaba ya Wakenya, sisi kama wabunge hatuna nafasi ya kuuliza maswali. Wale ambao ni viongozi hapa wanazungumza kwa niaba ya serikali, kwanza either hawana information, hawaelewi ni nini ambacho wanakizungumzia, na kwa hivyo imeleta dosari. Kwa hivyo ni jambo ambalo lazima tuendelee kuzungumzia na lisiwe ni kwamba linafanyiwa kwa sababu ya kura ya 2022. Tulibadilisha katiba hii mwaka wa 2010 bila kufikiria ni nani atakuwa rais wa Kenya. Na mimi nataka kuwauliza Wakenya, tafadhalini, hii katiba ni yetu, hii nchi ni yetu. Siku moja mwaka ukifika wa 2022 tutachagua rais. Kwa wakati huu tufikirie ni nini ambacho kitafanya Kenya hii iendelee kuongozwa bila ufisadi, bila ukabila. Hayo maneno mawili ndio maneno ambayo mimi nafaa kuwa tunazungumzia.
Sijui kulingana na wewe mfumo upi unatufaa kama taifa? Kuna ule mfumo wa urais ama presidential system, kuna mfumo wa parliamentary system. Sijui gani unatufaa kama taifa?
Mfumo wa parliamentary system tumeshaufanya. Sasa tumejaribu mfumo wa presidential system na ndio imeleta dosari. Na kwa sababu wale watu ambao walikaa Naivasha wakati walitengeneza ile document ambayo ilikuja hapa mwishowe, the Naivasha draft, hawakukubaliana jambo hili. Sisi katika bunge la Seneti, mimi nikiwa naibu wa Kipchumba Murkomen, tulitengeneza mswada ambao unasema tunaweza kuwa na mixture of a presidential and parliamentary system. Parliamentary system yani kumaanisha hivi. Parliamentary system ni pale serikali inawajibika kwa watu ambao wamechaguliwa na wananchi. Kwa sababu sasa hakuna mtu ambaye yuko katika baraza la mawaziri ambaye anajibu maswali kwa niaba ya serikali.
Wale ambao wanajibu hapa wanapatiwa makaratasi kujibu maswali, lakini hata hao hawawajibiki. Kwa hivyo a mixture of a presidential and a mixture of parliamentary, yaani kuwe kunaweza kuwa tunaweza na mchanganyiko ambao unawacha rais akiwa na nafasi ile yako nayo. Mimi sikubaliani na mapendekezo ya kuwa na kitu wanakiita ceremonial president.
Kupunguza mamlaka.
Who is a ceremonial president? This is not a monarchy. We are not in a kingdom. Kwa hivyo tunataka rais aendelee kudumishwa vile ambavyo amedumishwa katika katiba. Mamlaka ya uongozi bado yako katika bunge, na bunge linamuuliza rais pamoja na baraza wawajibike.
Naam, kabla ya kufanya marekebisho haya itabidi tumeelekea kwenye kura ya maoni kama ulivyosema hapo awali. Tume iliyotwikwa jukumu hili ilivyo sasa, baadhi ya wadau wanasema kwamba inasambaratika ikizingatiwa kuwa makamishna watatu tu wamesalia afisini. Sijui ni vipi tutalifanya hilo kuhakikisha kwamba iwapo tutaelekea kwenye uchaguzi wa kura ya maoni, tume mpya ya IEBC itakuwa afisini.
Jambo hili kidogo linanikera kwa sababu nilikuwa katika kamati maalum ya bunge ambayo ilitengeneza sheria iliyowaleta hawa makomishna katika ofisi zao, na criteria ya kuwachagua commissioner tulitengeza iwe ya muhula wa commissioners wale wako sasa, kitu ambacho tunafaa kuwa tumekifanya wakati huu na ambacho hakifai kungoja sana, na nategemea pia rais anaweza kutupatia ama kupatia mwongozo na mwelekezo, ni kwamba bunge la kitaifa linafaa kuwa liko na mapendekezo ya kubadilisha criteria ya kuappoint commissioners wengine, wale ambao wamewachwa pale kazini. Mimi sijui ni kwa nini sisi kama bunge ama serikali watu hawajaulizwa nini hasa kinawauma wale, ni kidonda gani pale katika IEBC ambacho hatujasuluhisha. Special audit, ninategemea rais anaweza uliza kitu kinaitwa special audit. Ni nini ambacho kiliendelea wakati walikuwa wanafanya kandarasi za vitu mbalimbali kama ni ballot papers, vifaa vya kutumia elektroniki. Kama kuna dosari na hao makomishna wanasemekana kwamba kuna mtu ambaye alifanya kitu kibaya, wanafaa kwenda nyumbani haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kaa tukisubiri, na hawawezi kaa kwa maofisi kama ni maofisi yao. Hii ni ofisi walipatiwa ya umma. Kama wamefanya kazi hawajawajibika kulingana na vipengele vya katiba 73, 74 na 75, wanafaa kuondoka. Kama wamekaa kwa ofisi wakifikiria kwamba watalipwa hela za miaka 5 au miaka 4 ambayo imebakia, wasahau, kwa sababu hiyo ni policy ambayo tuifai kuifanya. Yaani mtu afanye kazi vibaya alafu alipwe miaka 5 kwa kazi ambayo hajaifanya.
So inamaanisha kwamba kuna bidi kuwe na shinikizo kwa wale waliosalia waondoke afisini, kutoa fursa kwa wengine waweze kuhojiwa kuchukua nafasi hizo.
Wanafaa kukubali. Na hili ni jambo ambalo tunafaa kuzungumzia kama nchi. Kuna kitu kinaitwa moral responsibility, na yaani ukubali kwamba kama watu 4 kati 7 wamejiondoa katika nyadhifa zao, inamaanisha kwamba wale wengi hawakubaliani na uongozi wa commission na chairman. Akubali kwamba wale wengi hawakubaliani na yeye. Na pia ukiangalia katika ngazi ya secretariat, CEO Chiloba amemfurusha kazi. Kama kuna makosa ilifanyika katika secretariat, itakuwaje makomishna including chairman aseme hata mimi sikuwa najua ili jambo lilifanyika kama sisi hatujui? Kama kuna dosari kwa secretariat, hiyo dosari iko katika commissioners. Na mimi nilifurahi wakati Bi Roselyn Akombe alitoa dosari yake ya ripoti ambayo aliifanya, exit report. Yaani wakati alikaa katika nyadhifa yake na akapata kwamba hawezi kuendelea kazi yake kulingana na vile commission inaendelea, alijiondoa mamlakani. Ni nini kinamfanya Chiloba akae kwa kiti ni kama ni tulimpatia urithi? Awajibike kama vile Roselyn Akombe aliwajibika na akapatiana report. Hiyo report ukiisoma inaonyesha kwamba dosari ya IEBC haikuanza hivi majuzi, ilianza kitambo, na ni uongozi mbaya, na ni lazima tuseme. Sheria inasema kwamba hao makomishona lazima wapatiwe nafasi wajitetee. Hiyo ndio sheria, lakini kuna ile mtu anawajibika kama mtu kibinafsi. Akombe aliwajibika, na wale watu wako katika nyadhifa za uongozi lazima waelewe kwamba sisi tumepatiwa nyadhifa hizi kwa niaba ya watu, kwa hivyo lazima tuwajibike.
Na sijui muda upi unaweza kutuchukua kuwa na tume mpya afisini iwapo tutaelekea kwenye hii kura ya maoni.